Thumma salatu wassalamu sarmada ala habibina al-murtada Sayyidi Abul Qasim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kullu makani maqal wa kullu maqal makan. Watukufu wa Islam, kila sehemu kuna maneno yake na kila maneno yana sehemu yake. Na hivi sasa sio muda mrefu tumesoma hii Qur'ani kwa ajili ya kuweza kuwapa wazee wetu, mashehe wetu ambao waliotangulia, Allah awajaze kheri na awape nuru katika makaburi yao. Kwa jina naitwa Ismail Hassan, nimesimama kwa niaba ya Umoja wa Tariqatul Qadiria ambao Mkuranga Uleteni, ambao tumekusanya wana tariqa mbalimbali kwa ajili ya kulipeleka neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalimatu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika safari yetu tuko watu kama 30, tumejumuika katika zawia mbalimbali ili kuweza na sisi kufika hapa na kuona mazuri ambayo ya wenzetu mashehe wetu waliotangulia na sisi kuweza kujifunza kitu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzatu ahluha adilla wa kadhalika yaf'alun. Watukufu wa Islam, Uislamu una kanuni, una utaratibu, una sheria zake, na kanuni hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mazuri haya, ziko changamoto ambazo vijana mbalimbali, wazee mbalimbali wanapambana au wanazikumba changamoto hizi za kupungua au kutolewa watu katika msingi ambao aliouacha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mazuri haya tunayoyaona, lakini wapo watu ambao hawayapendi yaendelee. Kwa maana nikasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Wakati tunakuja tunakuta kila nyumba inapikwa chakula na kila mtu anatarajia kuyafanya aliyoyafanya kwa ajili yake na kwa ajili ya maiti zake. Haya ni mambo ambayo ni mazuri sana, ni ya kuigwa na kuyaendeleza. Lakini wapo watu ambao wanataka haya mambo yauzidi kushuka chini na yafe kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mashehe wetu akina Umar Qullataini wamefanya kazi kubwa sana ya kuyaenzi haya mambo na kuyatengeneza haya mambo, na wakatengeneza watu waweze kuyaendeleza haya, lakini kila kizuri kina ubaya wake. Mtume Muhammad alisema, ya'tu unasu min qibla al-mashriqi yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu taraqihim yamrukuna min ad-dini kama yamruku as-sahmu min ar-rimaya simahum at-tahliq. Sallu ala an-nabi. Haya tunayoyafanya, Mtume alisema utafika wakati mazuri mnayoyafanya yataonekana mabaya na mabaya yataonekana mazuri. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad wakauliza, mbona hatukuelewi? Anasema utafika wakati ya'tu unasun min qibla al-mashriqi yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu taraqihim, watu watakuja wataisoma Qur'ani, lakini usomaji wao wa Qur'ani hawatoifahamu vile alivyofundishwa Bwana Mtume Muhammad. Yamrukuna min ad-dini kama yamruku sahmi min ar-rimaya, wataisoma tafsiri ya Qur'ani na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama vice versa, sivyo ndivyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuyasema maneno haya, masahaba walichanganyikiwa na kushangaa kwa namna ya Waislamu wakati wa Bwana Mtume Muhammad walivyoshikamana. Masahaba wakauliza, hawa watu watakuwa wa namna gani watakayoisoma Qur'ani, lakini itakuwa ile wanavyoisoma Qur'ani itakuwa tofauti? Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, simahum at-tahriqi, ukitaka kuwajua watu hao watakuwa vichwa vyao wananyoa nywele barabara kabisa na wanapaka mafuta kabisa. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Sasa wanavyoona katika YouTube na katika mitandao na katika TV mkusanyiko kama huu, watu wanaumia. Kwa sababu gani? Yale ambayo aliyoyaacha Bwana Mtume Muhammad, aliyoyaacha Sayyidina Abdul Qadir Jilani, aliyoyaacha Sheikh Uwaisu yanaendelea mpaka leo. Ndio kwa maana nikasema innal muluka idha dakhalu qaryatan inna wa anna wa kaanna walakinna walaita, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Waislamu tuwe makini, tuyaenzi haya mambo, tufanze hizi dua tena kwa wingi sana, na tuwafundishe watoto wetu kumpenda Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunapanga leo, na wapo ambao wasioyapendelea haya wanapanga mambo yao ili kupunguza nguvu hii, lakini Mkuranga, Dar es Salaam na sehemu nyingine, tunashukuru kwamba tumempata kiongozi ambayo madhubuti hivi sasa tuko naye, na yeye anajitolea kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yeye yuko tayari kutoa chake, yuko tayari watoto wake walale na njaa kwa ajili ya kupeleka kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambayo sio mwingine ndugu yetu tuliyopatana naye. Yeye yani sio msomi mkubwa, lakini ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba nimsimamishe kwa dakika moja atoe salamu. Sheikh Saleh, wasalimie Waislamu.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na ndugu zangu, tunashukuru kwa makaribisho mazuri, tunasema alhamdulillah, na nyie karibuni Mkuranga, karibuni sana.
Waislamu tunatakiwa tujipange. Haya mazuri kama hatukujipanga, wanasema when you fail to plan you plan obvious. Unavyokosa kupanga kuplan, maana yake una plani kufeli. Leo alhamdulillah tunawaona vijana wadogo wadogo, na tuwe kuna kitu kinaitwa moto wa jioni. Moto wa jioni maana yake niko kuwaambia watoto wetu na kuwahusia na kuwatengenezea mazingira yaliyokuwa mazuri, kwamba mtoto wangu mimi nikifa, hakikisha kunisomea hitima usiache. Hakuna mtu ambaye, maana watu hivi sasa kama hivi vitabu tulivyovisoma hapa wanasema kusoma hitima ni haramu, na hakuna kabisa. Kwa sababu gani? Wanachukua ushahidi wa aya inayosema wa an laysa lilinsani illa ma saa, kwamba binadamu akifa hana lake. Wewe sasa huna vile vitu ambavyo, je, hii ni aya mansuhu au nasikh? Hii aya inafanya kazi kihukumu, kisheria au imekufa? Utakuwa huna, kwa sababu wanasema kwamba hakikisha mtu akifa na lake limekufa. Kwa hiyo ninachoomba Waislamu, hizi aya zimekwenda na wakati, hazifanyi kazi. Tuhakikishe hawa masharifu na mashehe wetu waliohakikisha kuyaenzi aya, sio kazi ndogo, lakini wenzetu wana plani baada ya miaka 10 inayokuja watu badala ya kujaa msikiti wawe robo msikiti. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa maana hiyo tuhakikishe hakuna mtu. Amr ibn al-As, hebu angalia Amr ibn al-As. Amr ibn al-As, Amr ibn al-As yeye alihusia, aliwaambia hivi, fa idha dafantumuni, mnavyonizika mimi, hebu simameni katika hauli kabri, kabri langu lile mulizunguke. Nikifa, anatoa wasia kabisa, nikifa na kuombeni ndugu zangu, na kuombeni wapenzi wangu, zungukeni katika lile kabri langu, kadru ma tunharu aljasad, kiasi ambacho cha kuchinja ngamia na kuchunwa na kukatwa vipande vipande, mkae pale. Baada ya kukaa pale, muweze kuisoma Qur'ani. Mkisoma Qur'ani ndani ya masaa hayo, mimi nitakuwa naweza kujisikia raha. Amr ibn al-Asi ni mmoja katika wana wa chuoni wakubwa, ni mmoja katika makhalifa, ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana Amr ibn al-Asi aliposilimu pale Makkatul Mukarrama, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sehemu ya kwanza ya kumpeleka Uislamu alimpeleka Misri. Mwambia nenda Misri kaupeleke Uislamu. Alipotoka Misri akampeleka Libya moja kwa moja. Alipomtoa Libya akampeleka moja kwa moja Oman kwa ajili ya kupeleka kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo insha Allah niseme ndugu zangu, wazee wangu, tushikamane na kazi mzuri ambayo wazee wetu hii hawa wanatutengenezea, na sisi tujitahidi tuyaenzi haya, na tukiyaenzi tutapata faida yake na tutaiona faida yake. Kama hatukuyaenzi, maana yake tuna walimu wengi, tukirudi nyumbani kuna TV, kuna simu zinaharibu saikolojia. Wa ila huna wakafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri